Mshukuru Mwenyezi Mungu kwa nafasi ambayo nimeipata. Ni nafasi ambayo ni ndoto za vijana wengi ambao ni mashabiki wa Young Africans. Kwa hiyo ukiona katika hilo kundi kubwa la vijana wenye taaluma na wana hamu ya kufanya kazi Young Africans, wewe ukateuliwa katika kundi hilo, basi ni jambo kubwa na una kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo. Lakini la pili ni shukrani kwa viongozi wangu wa Young Africans, kamati ya utendaji chini ya rais wetu Engineer Hersi Said kwa imani kubwa ambayo ameionyesha kwangu, kuona nafaa kwenda kuitumikia idara yetu ya habari ya Young Africans, kuona anatosha kwa wakati huu kubeba maono yale ambayo viongozi wangu wako nayo. Ahadi pekee ambayo naweza kuitoa kwa mashabiki wa Yanga ni kuwapa ushirikiano. Idara ya habari ya Yanga sio idara ambayo inafanya kazi na staff au rais wa Young Africans. Ni idara ambayo ipo kwa ajili ya wanachama, ipo kwa ajili ya mashabiki wa Young Africans. Rais wetu Engineer Hersi Said ametangaza mifumo mipya ambayo imezinduliwa Young Africans, application, website, zote hizo zinafanya kazi kwa ajili ya kuhudumia mashabiki wa Young Africans. Kwa hiyo naweza kuwaahidi weledi, kuwaahidi ubunifu, juhudi na kuthamini nembo ya klabu yetu, kwa maana ya kutoa taarifa sahihi, taarifa kwa wakati, wajue nini kinaendelea kwenye klabu yao, wajue kuhusu wachezaji wao, wajue kuhusu viongozi wao, na kubwa zaidi ni kuanza kuwatengenezea njia nzuri ya wao kuwa karibu na klabu yao. Lakini pia
Wakati huo huo, Ali Kamwe amesema kazi kubwa iliyopo mbele yake kwa hivi sasa na kwa Yanga ni mchezo wa mkondo wa kwanza wa raundi ya kwanza ya ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya Al Hilal ya Sudan utakaochezwa Oktoba 8 mwaka huu katika uwanja wa Benjamin Mkapa.
Tunakwenda kwenye mchezo mkubwa sana Oktoba 8. Kwa hiyo idara yangu kimsingi nafikiri ina jukumu kubwa la kubeba, kwa maana ya kutengeneza hamasa kwa mashabiki, kuhakikisha tunakwenda kwa wingi Benjamin Mkapa. Kuna mnyororo umefungwa hapo katikati ya Yanga na hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa. Sasa nafikiri kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu umefika wakati wa sisi kuuvunja mnyororo. So mnyororo hawezi kuuvunja Mayele au Faisal peke yake. Tunahitaji wote tuungane kwa pamoja. Tuwape support wachezaji, tuwape support benchi la ufundi, kwa maana mashabiki twende kwa wingi sana Benjamin Mkapa tukashangilie kuhakikisha tuna boost morali ya wachezaji wetu. Kwa hiyo kwa sasa hivi majukumu ambayo niko nayo kwa haraka haraka ni hayo mawili, lakini bado siku zinazozidi kwenda mbele nikijua vizuri structure ya muundo pale Yanga, tukazungumza na staff wenzangu na mimi tutapata dira ya wapi tunaweza kuanzia kuelekea mbele. Kwa sasa hivi tunadili kwanza na hili la Oktoba 8.